Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa tunaliangazia somo la 10 la robo ya tatu ya mwaka 2025. Hii ni Septemba 2, siku ya Jumanne, mada ikisema nguvu ya kutii. Soma Ezekieli 36:26 hadi 28. Utii unatokeaje katika maisha yetu? Katika matukio matatu, Waisraeli walitangaza kwa bidii kwamba wangemtii Mungu. Kutoka 19 ya 8, Kutoka 24 ya 3 na ya 7. Utii ni muhimu, hata kama Biblia inafundisha kwamba sisi wanadamu tu wanyonge, waliovunjika, dhaifu na wenye dhambi. Ukweli huu wa kusikitisha umefunuliwa sio tu kupitia historia ya Israeli ya kale, lakini kupitia historia ya watu wake wote. Basi, tunawezeshwaje kumfuata Mungu kwa uaminifu? Habari njema ni kwamba kile Mungu anachoamuru anatuwezesha kufanya. Msaada ambao haumo ndani yetu unatoka nje na kutuwezesha kufanya kile Mungu anachotaka. Ni kazi yake. Katika kiini cha muhtasari wake wa kiteolojia katika Ezekieli 36:26 na 27, Nabii Ezekiel anaweka wazi jambo hili. Ni Mungu pekee awezaye kufanya upandikizaji wa moyo, na anafanya hivyo kwa kuondoa moyo wetu wa jiwe na kuweka mahali pake moyo wa nyama ulio mwepesi kuhisi. Kama Yoshua alivyowakumbusha wasikilizaji wake, hamuwezi kumtumikia Bwana. Yoshua 24 aya 19. Tunaweza kuamua kumfuata Mungu. Huo ni wajibu wetu. Inatupasa kufanya uchaguzi. Uchaguzi wa kila wakati kujisalimisha kwake. Na hiyo ni kwa sababu hatuna uwezo wa kutimiza hata uchaguzi wetu wa makusudi wa kumtumikia. Lakini tunapokabidhi udhaifu wetu kwa Mungu, anatupatia nguvu. Paulo anasema, niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 12 aya 10. Ona mimi ya kiungu katika Ezekieli 36:24 hadi 30. Mungu anakusanya, anasafisha, anaondoa, anatoa, anaweka na kukugusa ili ushike sheria yake kwa uangalifu. Kile anachofanya utafanya. Anajihusisha na wewe, na ukihusiana naye kwa karibu utatenda vile atendavyo. Umoja kati ya Mungu na wewe utakuwa wenye nguvu, uwezo na uchangamfu. Tena mkazo katika kifungu hiki unahusu utendaji wa Mungu. Tafsiri sisisi inasomeka, nitatia roho yangu ndani yenu, nami nitafanya kwamba mtembee katika sheria zangu, nanyi mtafanya. Ezekiel 36:27. Mungu anawaamuru watu kutii na kisha anawapa uwezo wa kutii. Kile Mungu anachotaka kwa watu wake anawasaidia kufanya. Utii ni kipawa cha Mungu, sio tu utendaji wetu wa mafanikio. Kama ambavyo kuhesabiwa haki na wokovu ni vipawa vyake pia. Wafilipi sura ya 2 ya 13. Ikiwa tumeahidiwa uwezo wa kutii, kwa nini inakuwa rahisi sana kwetu kuanguka katika dhambi hata hivyo? Hii ni Septemba 2, nguvu ya kutii. Mungu atubariki sote na uwe na wakati mwema.